Somebody shout hallelujah. Pigia Yesu. Wakikuyu ninaweza shika. Onani anoniete kulia taxio. Tuketi lakini hawasimame. Tuketi lakini hawasimame. Usiachilie miti Bwana. Tumeketi. Tumeketi. Tunasoma Marko chapter 7 and verses 24. Najua hujabeba Bible lakini nimekubebea. Akaondoka huko akaenda zake mipaka ya Tiro na Sidoni. Sema yes. Akaingia katika nyumba akataka isijulikane na mtu, lakini haikuwezekana kujificha. Sema yes. Akaondoka huko akaenda zake hata mipaka ya Tiro na Sidoni. Sema yes. Akaingia katika nyumba akataka isijulikane na mtu, lakini kila mtu aseme lakini haikuwezekana. Angeweza kujificha Yesu, maana neema iliyo ndani yake haingefichika. Leo nimetumwa niambie mtu, neema tunaopewa leo 2022 haitafichika. Promotion yako haitafichika. Neema Bwana anaachilia maishani mwako, hata wale watajaribu kukuficha, haitafichika. Somebody say yes. Akavuka mipaka ya Tiro, akaenda akatafuta nyumba, akajificha pale, lakini maandiko inasema haikuwezekana Yesu kujificha, maana neema iliyo ndani yake haiwezi ikajificha. Leo hii napokea neema iliyokuwa na Yesu, ya kwamba hata wajaribu kunificha, nyota yako haitafichwa, destiny yako haitafichwa, ndoto zako hazitafichwa. Ndugu za Yusufu walibeba Yusufu wakamuuza, wakitaka wamfiche Misri, lakini kuna ndoto haziwezi zikafichika. Kama ya Yusufu haikufichika, yako haitafichika. Sema Haitawezekana. Yesu akavuka mipaka ya Tiro na Sidoni, akaingia kwa nyumba akakaa, isijulikane na mtu, lakini haikuwezekana kujificha. Geukia mwambie haitawezekana. Wanaopanga kukuroga haitawezekana. Inua mkono sema haitawezekana. Wanaopanga ufutwe kazi haitawezekana. Wanaopanga uteswe haitawezekana. Somebody shout hallelujah. Geukia mwambie haitawezekana. Haitawezekana. Kama giza imeshindwa kutufunika, mwambie mtu haitawezekana. Haitawezekana. Anajua sitima zinaenda upande huo kwetu kwa sababu ile kelele inatoka hapa. Maana kuzimu haitaki hizo kelele. Lakini tunatangaza haitawezekana. Haitawezekana. Sema ye. Wewe siachia dakika ile imebaki dakika 4. Unaanza kujitayarisha. Kwa hivyo wacha nitabiri kabla. Simama, simama nitabiri. Simama nitabiri. Simama nitabiri. Hizo kwa dakika 3. Haya, sikia kwanza neno la Bwana, sikia. Akaondoka huko akaenda zake mipakani ya Tiro na Sidoni. Geukia mtu mwambie mipaka ya Tiro na ya Sidoni. 2022 tunavuka mipaka ya Sidoni, tunavuka mipaka ya Tiro, tunavuka mipaka ya uchawi, tunavuka mipaka ya laana. Inua mguu wa kuume ulio na mamlaka, sema Baba, kwa jina la Yesu, mipaka ya Sidoni, mipaka ya Tiro, mipaka ya uchawi, kwa neema ya Bwana tunaruka. Sema ye! Yeah! Zimebaki dakika ngapi? Tatu, tatu, tatu. Ya kila mtu imebaki tatu. Ama yangu iko nyuma. Inua mguu wa kuume ulio na mamlaka, sema Baba, kwa jina la Yesu, mipaka ya Tiro, mipaka ya Sidoni, mipaka ya korona, kwa neema ya Yesu tuna Yesu alipovuka mipaka ya Sidoni na ya Tiro angeweza kufichika. Leo natangaza kuna uchawi utavuka, hautafichika. Nyumba unaojenga 2022 itaonekana na wachawi na watafanya chochote. Zimebaki mbili. Mbili. Inua mguu wa kuume ulio na mamlaka, sema mipaka ya Sidoni, mipaka ya Tiro, mipaka uliowekewa na wachawi wa kwenu, tunatangaza kwa neema ya Yesu tuta. Imebaki moja. Imebaki moja. Imebaki moja. Ngoja, ngoja kidogo, ngoja, ngoja, ngoja. Wale walisema hautavuka 2022, wakakuwekea uchawi, wakakunenea maneno mengi. Inua mguu wa kuume ulio na mamlaka, sema Baba, kwa jina la Yesu, umewaaibisha, sasa ninavuka 2022. Mwaka ambao tutavuka mipaka ya Tiro na ya Sidoni. Inua mguu wako ulio na mamlaka, sema Baba, kwa jina la Yesu, kama nimevuka 2022, Sema yeah. Somebody shout hallelujah. Geukia mtu mwambie kwa jina la Yesu, 2022 kuna mipaka nitavuka. Kuna mipaka. Na wewe umekaa Kenya miaka mingi, hauwezi ukavuka mipaka ya Kenya. Inua mkono, sema by the grace of God. Hata kama kwetu watu hawaendangi ng'ambo, mtu mmoja inuliwe na Bwana kutoka kwa hiyo familia atakayevuka mipaka. Pokea hiyo neema. Pigia Yesu shangwe na vigelegele. Somebody say amen. Yesu akavuka mipaka ya Tiro na Sidoni, akaingia kwa nyumba akakaa, isijulikane na mtu, lakini haikuwezekana kujificha. Geukia mtu mwambie haitawezekana.